Mungu akubariki sana. This is man of God Mopower Elias, na leo tumekuja tusaidiane kidogo. Kuna jambo ambalo tunaweza tukaliweka sawa kwa wale watu ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanajua ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanaendelea kuamini katika imani ya Kristo Yesu. Kuna hili suala la kafara. Kafara, watu wengi wamekuwa wakitoa kafara, wakipambana, wanaambiwa watoe kafara za mnyama, kafara za damu, kwamba ukitoa kafara ya damu, ukitoa kafara ya mnyama, basi mambo yako yatafanikiwa. Even though umemwamini Yesu, mwamini Yesu, hata kama uko kanisani, unatakiwa utoe kafara ya mnyama, ya wanyama kama mbuzi ama ng'ombe. Na nisikilize, cha kwanza, kwa yoyote aliyeokoka na kumwamini Kristo Yesu, Yesu damu yake ilimwagika ili iwe ondoleo la dhambi. Damu yake ilimwagika kwa sababu ya kuondolewa dhambi. Maana yake wewe sasa unakuwa chotara, unatoka kwenye damu yako inachukuliwa na damu ya Kristo Yesu, unazaliwa katikati kiumbe ambacho hakijawahi kutokea, unakuwa kiumbe kipya. Sasa chini ya kafara ya Kristo Yesu ambaye ndo huyu aliyekuwa kafara kwa ajili yetu sisi sote, kuna masharti yaliyoko chini ya kafara ya Kristo Yesu. Moja, lazima ujue jinsi ya kuenenda na huyo ambaye amekuwa kafara kwenye maisha yako, maisha ya maombi, maisha ya kumtolea Mungu sadaka, kulinda vile vilivyomo ndani ya kafara ile ambayo ni Kristo Yesu kwenye maisha yako. Lakini hakuna damu ya mnyama ambayo inaweza ikaunganishwa na damu ya Yesu ili iweze kukuletea mafanikio. Unapotoa damu ya mnyama moja kwa moja umejiunganisha na madhabahu za kuzimu, na hizo madhabahu za kuzimu, it is well, zitakupa mafanikio. Na zinapokupa mafanikio unajiona umefanikiwa na unajiona una nguvu. Na wengi sana wanaotoa kafara za mnyama, unapofundisha kitu kama hichi, wanazoom, wanasema hauna fedha, hauna mafanikio, kwa sababu wanakimbilia kwenye mafanikio. Na Lucifer yuko tayari kuwapa mafanikio ili waweze kuendelea kuspray ama waweze kuendelea kusambaza aina ya Mungu wanayemtumikia. Lakini kiukweli Mungu ambaye tunamtumikia Kristo Yesu hachanganywi na damu yoyote, hachanganywi na damu ya mnyama, hachanganywi na damu yoyote. Kwa hiyo unapotoa mbuzi, unapotoa kuku, unapotoa ng'ombe, moja kwa moja umejiunganisha kwenye madhabahu za kuzimu, madhabahu za shetani. Kwa nini? Kwa sababu hata hizo madhabahu za shetani unapofanya hivyo zinakufanikisha kwa haraka ili watu waendelee kuharibika. Sasa madhabahu ya Kristo Yesu ambaye ndiyo kafara yetu, yeye unachotakiwa baada ya yeye kuwa kafara ya wengi, unatakiwa chini yake sasa ufuate principle. Kuna principle, kitu unachokifanya wewe ni principle tu za imani, principle tu za kumfuata Kristo Yesu, kuishi maisha ya Kristo Yesu, mkao wa moyo wako, mtazamo wa moyo wako, unaishishije na huyo Kristo Yesu, unaishishije na watu waliokuzunguka, unaishishije. Hiyo ndio italeta mafanikio kwa mtu. Lakini ukija ukianza kuona kwamba umefanikiwa, umeokoka ili ufanikiwe, nothing. Hata watu waliokuzimu wanafanikiwa. Ila kinachofanya wewe uokoke, kinachofanya wewe hapo umfuate Kristo Yesu ni kwa sababu wewe kuna system, kuna life ya internal life, maisha yako ya umilele baada ya maisha haya, maisha ya umilele kwenye hifadhi ya Mungu aliyoichagua wewe uishi. Hautaishi tena kwenye mizimu, hautaishi tena kwenye roho chafu. So idea ya kutoa kafara ni idea ya Lucifer. Kwa ili ufanikiwe utatoa kafara. Na kwa sababu Mungu ni wa majira na nyakati, kunifanikisha mimi ni kwenye majira na nyakati, kufanikisha wewe ni kwenye majira na nyakati. So usipokuwa una uwezo wa kusubiri, wa kusubiri mbele ya Bwana, utajikuta umeingia kwenye hili kundi la watoa kafara za mbuzi na ng'ombe. Niamini mimi, Hakuna damu yoyote ambayo ina uwezo wa kukufanikisha hasa maisha yako ya rohoni zaidi ya damu ya Kristo Yesu. Hakuna damu yoyote ambayo inachanganywa na jina la Yesu alafu ikaleta matokeo. Watu wa hivyo wametumwa kutoka kuzimu, waje wachinje mang'ombe, wachinje mambuzi. Unavotoa kafara ya damu namna ile vile ndio unafanikiwa, na unafanikiwa hapa duniani, lakini maisha ya umilele huwezi kufanikiwa. Niamini mimi, damu ya Yesu ilimaliza yote. Unachopaswa kukifanya wewe kama Mkristo ni kuishi maisha ya kanuni chini ya hilo kafara ya Kristo Yesu. Hauwezi ukasema ya kwamba Tanzania ni nchi huru sasa hivi na aliyefanya prosesi za ukombozi wa hii nchi alikuwa ni Nyerere. Sasa leo huwezi ukatoka uanze ukatoka alafu uanze kupambana kupigania uhuru wa hii nchi, kupigania uhuru wa nchi. Unaishi chini ya kanuni na sheria za hii nchi ambayo ilishapata uhuru. Huwezi kwenda tena sijui nchi gani ambayo pengine iliwahi kututawala ukasema nimekuja kudai uhuru wetu. Utaishi chini ya kanuni na taratibu za hii nchi ambayo ni Tanzania. So the same to the Christianity. Huwezi tena ukasema nataka niende nikafanye kafara. Kafara iliyofanywa na Kristo Yesu, wewe unataka tena kuirudia kwa kutafuta damu na visaidizi vingine. That's not true. That's not, hiyo sio imani ya Kikristo. Nataka nikuombee Mungu akukutanishe na watumishi wa Mungu wa kweli, watumishi wa Mungu wanaojua kweli, watumishi wa Mungu ambao wanajua ya kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, Kristo Yesu alifufuka kwa ajili yetu, na Kristo Yesu anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu, Mungu pamoja nasi. Masovela barahuska parakaya. Ninakutoa kwenye hizo madhabahu za kipepo, madhabahu za kishetani, madhabahu yoyote ambayo imesimama kwenye maisha yako haitafanikiwa. Wewe sio wa kafara, hautafanikiwa Lucifer kumchukua mtu yoyote anayenitazama ambaye umemuonyesha kwamba kafara za damu zinafanikisha. Hakuna chochote utakachokifanikisha. In the mighty name of Jesus, I pray. Ninakataa kila mtu ambaye amefungamanishwa na sadaka za makafara ya wanyama, ya kuku, ya uchawi, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana popote unaponitazama. This is man of God Mopower Elias, the son of Prophet David Richard. I greet you in the name of Jesus. Shalom and bless you. Amen.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory, King of Kings. Take your glory.